Mkasa wa mwanaume wa Somerton. Ni mimi mwandaaji na msimuliaji wako Ayubu Matias Kwandikwa. Baada ya kuona kazi inakuwa ngumu, Australia waliamua kujulisha ulimwengu kuhusu kesi adhimu kabisa imuhusuyo mwanaume huyu, lakini hawakuambulia chochote. Miezi kadhaa baadaye, mwanamume mmoja alijitokeza akasema ana kitabu kimoja ambacho ukurasa wake wa mwisho umechanwa. Aliwaeleza wachunguzi kuwa mwezi huo wa Disemba, akiwa yeye na shemeji wake wa kiume waliendesha gari mpaka ufukwe wa Somerton na kupaki gari lao mita chache kutoka ufukweni hapo. Kitu cha ajabu ni kwamba waliporudi kwenye gari lao walishangaa kuona kitabu cha ajabu kikiwa kwenye floor ya gari lao. Wote wawili walifikiri kuwa hiki kitabu kitakuwa kimesahaulika na mtu mwingine, lakini walipoona tangazo hilo, basi waliharakisha kwenda kukikagua kitabu kile, hivyo kugundua kuwa sehemu ya mwisho ya ukurasa wa kitabu kile ulikuwa umechanwa. Mchunguzi Sergeant Leon Lane alikichukua kile kitabu na kukiangalia kwa ukaribu zaidi. Kitu cha kushangaza ni kwamba kile kipande cha karatasi kilikuwa kinaenea kabisa katika kile kitabu. Ehe, kilienea kipande kile katika kile kitabu. Walianza kutabasamu wakijua basi kazi ishaanza kuwa nyepesi, bila kujua kuwa kazi inaanza kuwa ngumu zaidi. Lakini hapa kuna kitu cha ajabu kingine ambacho sergeant huyu anakiona. Anaona kuwa kuna namba za simu mbili na kodi ya laini. Namba ya kwanza ilikuwa haitambuliwi na mtandao wowote, lakini namba ya pili ilipopigwa ilikuwa inatambuliwa na mtandao na ilipokelewa na mwanadada mmoja aitwaye Justin aishie hapo Somerton. Yeye huyu alikuwa ni nesi. Jina lake halikuwekwa wazi kwa jamii ya watu kwa sababu za kiusalama. Kitu cha kushangaza kabisa ni kwamba Justin anasema hamfahamu mtu huyu, lakini kitu cha kushangaza ni kwamba alikuwa aelekee kuzimia kabisa pale aliponyeshwa sura ya mwanaume huyo. Justin alikataa kabisa kuongea na polisi, japo anasema amewahi kutoa zawadi ya kitabu cha aina ile kwa mwanamume aitwaye Alfred Boxall. Polisi waliamua kumsaka mwanamume huyo aitwaye Alfred Boxall na kugundua yupo hai na bado ana nakala ya kitabu alichopewa kama zawadi na Justin. Polisi wakaamua kuskani kodi zilizokuwa kwenye mwandiko huo nyuma ya hiyo kopi ya kitabu cha The Rubaiyat of Omar Khayyam, ambako neno tamamshudi lilionekana. Chini ya mwanga mweusi, kitabu kilionyesha kodi za ajabu, mistari mitano iliyofuatwa. Herufi za ajabu zilionekana zisiweze kusomeka na yeyote. Mistari miwili kati ya zile zilizokuwa zimekatwa au kufutwa, ya kwanza mitatu ilikuwa imetenganishwa na mistari miwili ya mwisho na herufi X iliyoandikwa juu yake. Lakini Naval Intelligence ambao wanahusika na kutafsiri kodi mbalimbali walishindwa kuelezea kodi hizo zilimaanisha nini. Kwa hiyo mistari hiyo iliandikwa katika magazeti wakifikiri kuambulia chochote, lakini hii haikuzaa matunda kabisa. Polisi wakasema sasa tunadhani ni wakati wa kumpumzisha katika nyumba yake. Ni tarehe 14 Juni ya mwaka 1949 baada ya mamlaka za uchunguzi za Australia Kusini kusimamia zoezi hili kikamilifu na kuchapisha matokeo ya uchunguzi wao wa mwisho. Ripoti ya uchunguzi huo ilisema, hatuwezi kusema aliyekufa ni nani, alikufa vipi na nini kilikuwa chanzo cha kifo chake. Tafadhali usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya mkasa huu. Tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu na alama ya kengele ili usipitwe na uwe wa kwanza kabisa kupata mikasa iliyowahi kutikisa dunia. Asanteni.